Heart, my mind.
Hiyo ni sign, ni kiwango cha kumtambua mtu wa Mungu. Kwa nini wewe ukija hapa kwenye maombi nakwambia haya, omba omba omba, vunja vunja, piga mapepo, maana yake kwa jina lake, kwa jina lake watatoa pepo. Unaposema na ukemea maskini, maana yake umeamini, ishara hiyo itaambatana na wewe. Ukisema napiga wachawi, maana yake umeamini. Nikwambia anza kuomba, anza kunena, anza kunena. Ukianza kunena, maana yake hiyo ni sign, ni moja ya ishara inayokutambulisha Mungu amekuridhia sasa. Dalili ya mvua ni mawingu, dalili ya moto ni moshi. Tutajuaje pale chini kuna moto? Tutauona moshi unafuka, tutajua chini ya ule moshi kuna moto. Dalili ya kwamba una Mungu ni kuona mapepo yanakimbia mbele yako, wachawi wanaacha nyumba zako, walogi wanakuachia nyota yako. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe unaamini Yesu yupo, unaamini Yesu anaweza mambo yote, unaamini Yesu anaweza kubadili historia ya maisha yako. Jesus, sema kwa jina langu watatoa pepo. Lazima mapepo yanayozunguka mtaani bila yanafugwa ovyo ovyo. Najua kuna vibuyu vingine vimeshindwa kuwafuga majini, kwa hiyo anazunguka ovyo barabarani, na akikuta barabarani anakuingia. Lazima uwe fire. Mapepo mtaani kwako no kupaa, hakuna kufanya uchawi, hakuna kukamata watoto, hakuna kukamata usiku. Wewe ni moto utakaoangamiza wachawi kwenye mtaa wako.
I see.
Eti biashara yangu imepigwa zongo. Inapigwaje zongo na moto? Chawi akipiga macho yake ili aloge biashara, moto unatoka unaingia kwenye macho yake, unampofusha macho. Paulo anasema na kiu ikikuingie ghafla, saa ile ile mtu yule akaingiwa na giza machoni pake, hakuliona jua tangu siku hiyo. Na tangu Paulo aliposema yule mtu alikuwa kipofu, maneno ya Paulo yaliambatana na ghost fire. Hivi unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Luka 24. Luka 24:49. Dynamic ability.
Amen. Luka 24:49.
Ndio.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
Natazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
lakini kaeni humu mjini
lakini kaeni humu mjini
hata mvikwe uwezo utokao juu.
hata mvikwe uwezo utokao juu. Kaeni humu mjini, kaeni humu, the voice of God. Ahadi hii ya kutembea na moto ni ahadi ya kwetu sote. Wakristo wote hawatakiwi kuwa vuguvugu, wanatakiwa kuwa moto. Na ili wawe moto lazima wakae mjini. Mjini ni wapi? Ni mahali ambapo Mungu amechagua kuliweka jina lake. Ha. Watu wengi hawajui kutimiza ahadi ya Baba. Hawajui kabisa, hawajui. Kwa nini hawajui? Sielewi. Hawajui kwa sababu ya mapokeo ya imani. Bila shaka huwezi kupokea ahadi ya Baba kwa mwendo kasi.
Biblia inaonyesha hali ya kukaa mahali pamoja kwanza, na muda uliowekwa sio muda wa mwaka mmoja. Jaribu kuanza, Yesu ametembea na wanafunzi miaka 3.5, wameona yote aliyokuwa anayafanya, na sometime aliwatuma wakaenda kufanya, lakini anaondoka anagundua bado hawajajazwa, bado hawana moto. Anaambia, pamoja nimekaa na ninyi miaka 3.5, lakini ngojeni kwanza hapa tena. Leo umekuja kwa Nabii Jofrey, unataka ndani ya miezi miwili mitatu mambo yawe tayari changes, lakini bado hujapokea ahadi, japo unajifanya umeokoka muda mrefu, unauelewa, unajua, lakini no changes. Kwa nini hakuna mabadiliko? Bado ahadi ya Baba haijakaa juu yako. Unaweza ndio ukatoa pepo, unaweza ukanena kwa lugha, unaweza ukaomba, lakini ahadi ya Baba bado. Kujazwa, maana yake fulfill, kinafurika nguvu fulani, unakuwa very very powerful. Kuna first anointing, kuna upako wa kwanza. Unaweza kuibua mambo mengi kama kina Petro kwa mara ya kwanza walipokwenda, waliporudi, walitoa habari, mapepo yalikuwa yanawatii. Lakini Yesu haikumfanya aone wamefuzu. Kuna kiwango ambacho mimi kama nabii najua nani yuko tayari, nani bado. Huduma ni sawa na shamba, ni kama mkulima ndani ya shamba anajua mche gani tayari umetoa matunda na unaivisha sasa ndani ya shamba langu. Kupokea ahadi ni kupokea, Kiingereza sema ability. Maana yake nini? Uwezo. Uwezo wote wa Mungu. Mungu mwenyewe anaoperate kupitia wewe, anafanya kazi kupitia wewe. Angalia leo mtu anaweza kuniuliza, nabii, unaomba kwa tatizo gani? Mimi sina matatizo, sina shida, siombei shida, mimi sina shida, isipokuwa ninajenga mahusiano na Mungu ya karibu zaidi kuliko kwanza, nazidi kusogea kwenye hatua nyingine. Kuna lengo ambayo naitaka, sio hii inayo operate, nyingine ya juu kuliko hii. Sasa unakuta mtu anasema mimi namjua Mungu, mimi mwenyewe ninayekuombea bado nangojea, bado nasubiria, bado naomba. Siombi kwa sababu nina dhambi, mimi sina dhambi bwana. Siko kwa ajili ya kutubu dhambi zangu kwamba Baba nitakase. Roho Mtakatifu mwenyewe, Holy Ghost fire mwenyewe kazi yake kututakasa. Automatically ile joto linatuondolea maovu. Huwezi kumshika nabii wewe. Don't touch my prophet. Ngoja nikueleze, ngoja nikueleze. Huu upako unaoona tangu tumeanza natembea nao, nimeudharau mimi na utaka mwingine. Na sasa tangu nilipotia ufahamu kuomba, Mungu alishasikia. Isipokuwa ni kanuni ya kungoja. Msitoke humu Yerusalemu. Mungu anapotaka kufanya kitu kikubwa kwenye maisha yako, anahitaji ungojee mahali pamoja.
Maana yake ni watu ambao wamekaa na huyo mtumishi kwa muda mrefu, wamemwelewa kwa muda mrefu, wamejifunza kwa muda mrefu, wamepokea upako kwa muda mrefu. Wavumilivu. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho. Sio leo nakuja, kesho hauji. Leo nakuja, kesho na dharura. Dharura haziishaki, haziishaki. Unataka kwenda juu, subiria hapa mjini, subiria hekaluni, subiria hapa kwenye madhabahu. Piga kelele useme naipenda hii. Sema napenda sana. Sema aha. Maluka 10:1. Twende spidi, wewe msoma Biblia na maandiko hapo mengi ya kuwapa watu.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70.
Baada ya hao wale 12 akaweka wengine 70.
Akawatuma wawili wawili,
Akawatuma wawili wawili
wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Kumbe kuna mahali Yesu anataka twende ambako yeye angeenda. Kuna level ya mafanikio unatakiwa uifikie ambako Yesu hakufika. Alikuwa maskini ili wewe tajiri. Kuna mahali anataka akuvushe. Kuna mahali anataka akuongeze. Kuna mahali anataka akutanue jinsi yeye alivyotaka atanuke. Kuna mtu leo anatumwa kwa ajili ya familia yake. Kuna mtu leo anachaguliwa kuwa taa ya familia yake. Kuna mahali Mungu anataka, Yesu anataka ajitambulishe, awaambie ndugu zako, mimi nipo. Alitakiwa yeye aongee na baba mkwe wako, aongee na mama mkwe wako, lakini kupitia wewe ataenda baada ya kungoja ahadi ya Baba. Natangaza, natabiri, kuna mahali unakwenda kuinuliwa baada ya ibada ya leo. Kuna eneo unakwenda kuvuka baada ya ibada ya leo. Kuna mipaka inaenda kufunguka baada ya ibada ya leo. By fire! Fire consume.
Oh, yes.
Wewe hapo sio mwingine. Mungu amekuchagua, amekuweka na wewe badala ya kina Petro, amekuweka na wewe badala ya kina Ibrahimu, amekuweka na wewe badala ya kina Isaka. Kuna mahali anataka alionyeshe kanisa linakokwenda kupitia wewe. Tangu umekaa, kuna watu leo wanakaa na watoto wao, watoto wao hawajaokoka mpaka leo, wao wameokoka na miaka 5. Wakija kanisani wanawaacha nyumbani kwa sababu wao sio fire, wao sio moto. Mtoto anakaa na mama anamdharau pamoja, anaenda kanisani. Why? Kwa sababu yule mama anayekaa naye sio moto. Leo lazima familia yako ianze kumwabudu Mungu. Leo lazima watoto wako waanze kumwabudu Mungu. Wasiomjua Mungu kupitia wewe, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Utaenda kuongea lugha mpya kuanzia leo. Elewa, fedha yako itazaa watu katika ulimwengu wa roho. Biashara yako itawavuna watu katika ulimwengu wa roho. Kazi zako za mikono zitawabadili watu katika ulimwengu wa roho. Natangaza, pokea moto. Ninaona watu wanakubariki kuanzia leo. Naona watu wananena mema kuanzia leo. Naona watu wananyosha mikono ya baraka. Power. Hivi unaelewa ninachosema? Piga kelele useme Naipenda hii. Sema naipenda sana. Kitabu cha Matendo 1:12.
Amen. Matendo 1:12.
Ndiyo.
Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni,
Kisha wakarudi Yerusalemu kutoka kwenye milima inaitwa Mizeituni. Ndiyo.
ulio karibu na Yerusalemu,
Ulio karibu na Yerusalemu. Ndiyo.
wapata mwendo wa Sabato.
Wapata mwendo wa Sabato. Ndiyo.
Hata walipoingia
Hata walipoingia
wakapanda ghorofani.
wakapanda ghorofani.
Walipokuwa wakikaa,
Walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo na Alfayo na Simon Zelote Na Yuda wa Yakobo.
Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo Alfayo na Simeoni Zelote na Yuda wa Yakobo.
Walirudi walipokuwa wanakaa, wanangoja ahadi. Wanarudi Jerusalem, wanarudi the voice of God. Naona watu walioasi mahali hapa kwa muda mrefu wanarudi hapa. Shetani aliwashika huko, by fire, by fire watarejeshwa. Wakarudi wote Jerusalem. Tena mstari unaofuata, endelea, anasemaje?
Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja.
Wote, sema wote.
Wote, wote
Wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja Katika kusali.
katika kusali.
Hebu sema kudumu kwa moyo mmoja.
Kudumu kwa moyo mmoja Katika kusali.
katika kusali. Kumbe hawakurudi Yerusalemu kwenda kusali, kukaa. Walirudi kwenda kusali pamoja. Hakuna baraka inayokuja kwenye maisha yako bila kukaa pamoja, bila kukusanyika mahali pamoja, bila kutunza umoja. Naongea na wewe hapa. Wakisali, wakisali, wanasali. Kwa nini wasali? Wanaingoja ahadi. Aya. Wanasali, wanaingoja nini? Ahadi. Ahadi ya nani? Ahadi ya Baba. Kitendo wewe cha kuja hapa leo, eh? Umekuja kungoja ahadi. Kuna ahadi nyingi kwenye nyumba ya Mungu. Mungu aliahidi atakubariki. Leo by fire utabarikiwa. Mungu aliahidi utajenga. Leo by fire utajenga. Mungu aliahidi utamiliki pesa. Leo by fire utamiliki. Walirudi kuingoja ahadi. Nataka kila Jumapili ya mwezi huu na mwezi ujao usikose kanisani hapa. Uje hapa kuingoja ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Hayo sio maisha yako unaoishi. Kuna maisha umevikwa sio ya kwako. Maisha yako ni yale unayotazamia katika ndoto zako za maisha. Adui yako amekuvika vazi ambao sio la kwako. By fire litaharibiwa hilo vazi. Tazama, ninaweka ahadi ya Baba juu yako. Karuba kuya basanda la bakuya basanda. Ropopo kunda bashanda la bakuya basea. Kuna ahadi, usiondoke hapo mpaka utakapoponywa ugonjwa wako. Usitoke hapa leo bila kuyapokea yaliyokuleta ufike mahali hapa. Ni haki yako kufanikiwa. Ni haki yako kuwa mzima leo. Ni haki yako kuishi maisha marefu leo. Una haki ya kujenga. Nani anapokea muujiza leo? Nani anapokea moto wa Roho Mtakatifu? Receive. Receive. Receive.
Master.
Master, master.
Sema fire.
Fire.
Sema nabii. Sema general. Sema king of the king. Yeah. Endelea mstari pale unasemaje?
Amen. Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120.
Sawa. Watu waliokuwepo pale walikuwa 120.
Akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyeongoza wao waliomkamata Yesu.
Akasema, ndugu, sawa, ndio, Okay. Soma Matendo sura ya pili mlango wa kwanza.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
Sura ya kwanza inaonyesha wanarudi Yerusalemu, wanaenda kufanya ibada za mara kwa mara wakiingoja ahadi. Sura ya pili, second chapter, ilikuwa ni siku hata ilipotimia siku ya Pentekoste.